Halmashauri ya wilaya Kakonko ni miongoni mwa halmashauri 8 zilizopo ndani ya mkoa wa Kigoma ambayo imefanikiwa kutekeleza na kukamilisha kwa wakati miradi ya maendeleo kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2025/2026. Akizungumza mara baada ya kuhitimisha kikao cha robo ya tatu cha Baraza la madiwani, Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kakonko Marc Farai amesema kukamilika kwa miradi hiyo kumetokana na mshikamano uliopo baina ya viongozi wakuu, watumishi na madiwani.
Halmashauri ya wilaya ya Kakonko imefanikiwa kutekeleza miradi yote ya maendeleo kwa mwaka wa fedha huu na kuweza kuikamilisha kwa wakati. Hiyo ni kutokana na jitihada mbalimbali za usimamizi wa baraza letu la madiwani ikiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani na kamati ya management ya halmashauri ya wilaya ya Kakonko. Usimamizi huo umefanikisha kutekeleza miradi vizuri na kwa viwango na kwa wakati. Lakini nini tunategemea kufanya nini kwa wananchi? Baraza limejipanga kuwahudumia wananchi katika viwango vya juu kabisa. Kwa hiyo bajeti inayoendelea na bajeti ijayo pia tunaendelea kufanya hivyo hivyo ili wananchi wetu waweze kupata huduma bora kabisa na kwa wakati.
Awali akifungua kikao cha robo ya tatu cha Baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kakonko Fidel Ndelego amewataka madiwani kuendelea kusimamia mapato na kubuni vyanzo vipya vya ukusanyaji katika maeneo yao, huku mkuu wa wilaya hiyo Kanali Evance Mallasa akiwaonya baadhi ya watumishi wa umma wanaoendelea kufanya kazi kwa mazoea.
Kubaliana kwamba mapato ndiyo moyo wa halmashauri. Bila mapato hakuna kinachoweza kikafanyika, na mapato hayawezi kuwepo bila watendaji, na kama hii sura mnayoiona mahali hapa. Sisi madiwani, kwa sababu tutavunja rekodi na tutaivuka bajeti iliyokuwa imepangwa. Nafikiri waheshimiwa madiwani, kamati ya mipango na fedha ni mashahidi kwamba baada ya kazi hiyo iliyofanywa na waheshimiwa madiwani na ushirikiano wa watendaji, ilikuja agenda ya kutanua vifungu.
Sasa kwa maana ya ukusanyaji mapato ya mtu mmoja kwenye eneo lile la Malenga pale haitoshi. Na nyinyi waheshimiwa madiwani, wenye viti wa kamati za maendeleo, ndio mko pale, ndio kitovu chetu, ndio macho yetu. Kwa hiyo tukifungua macho kwa pamoja, nimetoa mfano huo mmoja tu ili tuweze kuelewana kwa haraka.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya madiwani akiwemo Abdallah Magembe, diwani wa kata ya Nyamtukuza, Hamisa Mauridi, diwani wa tarafa ya Kakonko na Augustino Rize, diwani wa kata ya Kakonko, wamesema wataendelea kushirikiana na watumishi wa umma katika suala la ukusanyaji wa mapato katika maeneo wanayoongoza.
Tumejitahidi sana katika kufanya nini, kukusanya mapato hayo, na tumepanga na tumefikia hatua kwamba tutavuka malengo ambayo tumeshapangiwa, na tutahakikisha kila kijiji na kila kata inapata mafanikio makubwa, na mapato yatakayokuja kupatikana katika ushuru huu wa mapato utagawanywa katika halmashauri nzima ya Kakonko.
Ni fedha nyingi ambazo tunajivunia ambazo zimetokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoiona Kakonko kwa jicho la tatu kabisa, na sisi kama madiwani tulisimama kideadea kuhakikisha tunaziba mianya ya upotoshaji wa fedha na fedha ikatumika kama ilivyokusudiwa. Malengo yetu ni kuimarisha wilaya yetu ya Kakonko, lakini ni kuiboresha wilaya yetu ya Kakonko kulingana na jinsi tunavyokusanya mapato.
Wilaya yetu inakwenda vizuri, mapato yetu yanapanda kwa kiwango cha hali ya juu, na huku tunakokwenda tunakwenda kuendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato ili kuhakikisha tunavuka lengo na tunavunja rekodi kwa halmashauri zetu za Tanzania kwa ukusanyaji wa mapato.
Ni katika kikao cha Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Kakonko ambapo kikao hiki kimetamatika hii leo. Ripoti kutoka hapa wilayani Kakonko mkoani Kigoma. Mimi ni Paschal Musa.